Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tumelango huko safi kabisa, mambo na freshi, mambo na balaa balaa kama kawaida. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika katika mwaka huu hapa 2022, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kuwa katika mwaka huu hapa mpya kabisa wa 2022 na kuingia katika mwaka ule wa 2023, basi ni hizi hapa show za mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika nchi nzima ya Tanzania. Watu tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anafanya show tofauti tofauti katika nchi za Afrika Mashariki. Tunafahamu kwamba juzi, wiki moja nyuma alikuwa katika visiwa vile vya Zanzibar, lakini pia vile akatoka hapo akaenda katika nchi ile ya Kenya katika kitongoji kile cha Nairobi. Lakini baada ya hapo tunafahamu kwamba ratiba yake imeweka ahadi. Tunafahamu kwamba katika mwezi huu hapa wa 12, nazungumzia siku ile special kabisa kwa Wakristo wote duniani. Nazungumzia siku ile ya tarehe 25 mwezi wa 12 katika mwaka 2022, ni maadhimisho ya kuzaliwa mtoto Yesu. Yani hapa ni sikukuu ile ya Krismasi. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, siku hiyo kwa tarehe 25 mwezi wa 12 katika mwaka 2022 anatarajia kufanya show kubwa kweli kweli. Hii ni show kubwa kweli kweli ambayo mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameplani yeye pamoja na timu nzima ya Konde Gang kuweza kutumbuiza katika nchi nzima ya Tanzania siku ya tarehe 25 mwezi huu hapa wa 12, maeneo yale ya Masaki. Sasa bwana, kuna kitu cha tofauti kabisa na hichi ni kitu ambacho moja kwa moja kwenda kwa wana muziki wote, wanafamilia wa Konde Gang, mashabiki, watu wake wa karibu, lakini pia vile vile mpaka timu nzima ile ya WCB, moja kwa moja kwa machawa wa timu nzima ile ya WCB. Yani hapa namzungumzia mtu mzima Baba Levo, MWIJAKU na mtu mzima H Baba. Sasa kuna ujumbe hapa ambao moja kwa moja ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kuwafikia wale watu wake wa karibu kabisa, yani kuanzia na muziki ambao wanafanya nao ngoma katika mwaka huu hapa 2022, na amesema kwamba hajawachaji hata shilingi 100 katika kolabo hizo ambazo wanafanya nao wasanii hawa wa Tanzania katika mwaka 2022. Na bana, ningependa nikutajie kolabo mbili au tatu ambazo mtu mzima Konde Boy amezifanya katika mwaka 2022. Bwana, tunafahamu kwamba kolabo ya mwisho alifanya na mtu mzima Mwana FA, lakini baada ya hapo, kabla ya hapo alifanya ngoma na Mabantu, lakini kabla ya hapo pia alifanya ngoma na Tundamani, lakini pia vile alifanya ngoma na Abigail Chams na watu wengi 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 mno. Hivyo basi katika watu wake wote ambao wanafanya ngoma katika mwaka huu hapa 2022, anatarajia wote waweze kununua tiketi katika show yake kubwa kweli kweli itafanyika siku ya tarehe 25 mwezi huu hapa 12 katika maeneo yale ya Masaki. Na bwana amewataja tofauti tofauti hapa, amemtaja Mwana FA, Tundamani, Abigail Chams, Fred Vunjabei, lakini kikubwa ambacho kimewashangaza watu wengi ni kutaja familia nzima ya WCB. Bwana hapa amemtaja moja kwa moja MWIJAKU, H Baba na mtu mzima Baba Levo. Lakini pia vile vile kuna ujumbe ambao moja kwa moja, huu ni ujumbe ambao mtu mzima Konde Boy bwana ameandika kuwafikia na ili wafikie watu hao watatu, yani Baba Levo, H Baba na mtu mzima MWIJAKU. Ameandika hivi katika page yake nzima ya Instagram siku hii hapa ya leo, katika page mama ya Instagram. Ameandika hivi: kaka zangu, najua mnapiga pesa nyingi sana kupitia mimi. Najua hata kesho ikitokea nikafa, familia yangu hamtoisaidia senti 5. Nikiwa mzima naomba mnunue meza hata ya milioni 2 tu, nitashukuru. Huyo ni mtu mzima Konde Boy akiwa anataka machawa timu nzima ile ya WCB kwamba anajua wanapiga hela nyingi sana sasa hivi. Uzingatie kwamba wote machawa watatu ni mabalozi wa Wasafi Bet, lakini vile vile walipata nafasi ya kwenda katika nchi ya Qatar kuangalia kombe la dunia, lakini pia vile vile ni watu ambao wamepata madili mengi sana sana katika nchi nzima Tanzania, katika upande mzima wa machawa. Lakini kuzungumzia machawa ambao wanapiga pesa, basi moja kwa moja mtu mzima Baba Levo na MWIJAKU wanapiga hela nyingi sana. Labda ukitofautisha kidogo na mtu mzima H Baba amekuwa apiga hela nyingi kuliko watu hao wawili, yani Baba Levo na mtu mzima MWIJAKU. Sasa watu bwana wamekuwa wakitoa maneno tofauti tofauti kwamba inawezekana vipi mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa Ametaja watu wote, lakini anawataja machawa wa WCB, inakuwaje? Na kuzingatia kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakimponda sana mtu mzima Konde Boy Harmonize kwamba hajui kuimba na vitu kama hivyo hivyo, basi inawezekana vipi timu nzima ile ya WCB yani ikiongozwa na machawa wake hawa kuweza kufika katika show yake ile ya tarehe 25 mwezi wa 12 katika mwaka 2022 katika maeneo ya Masaki, na ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wakimponda sana sana mtu mzima Konde Boy kwamba hamna kitu na vitu kama hivyo, hajui kuimba, ana force kuimba. Sasa inawezekana vipi leo aweze kununua meza na kuweza kufika katika show ya mtu mzima Konde Boy? Je, akifanya hivyo si moja kwa moja kibarua kitaota nyasi katika upande mzima ule wa WCB? Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, lakini moja kati ya shabiki kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang, namzungumzia hapa Abi Kubanga, amesema kwamba, na huu ni ujumbe mzito kweli kweli. Bwana Habi Kubanga amesema akiwa kama shabiki kindakindaki wa timu nzima ile ya Konde Gang, amesema kwamba Konde Boy anafanya hivyo ili mradi machawa wote wa timu nzima ile ya WCB waweze kuona ukubwa wa Harmonize, lakini vile vile aweze kuona jinsi watu waweza kujaa katika show hiyo ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ndio maana juzi katika show ile ya Zanzibar ya Sallam SK aweza kufika pale ili mradi tu aweze kuona ukubwa wa Harmonize na jinsi watu wanapompokea katika visiwa vile vya Zanzibar. Bwana huyo ni shabiki kindakindaki wa timu nzima ile Konde Gang, namzungumzia hapa Habi Kubanga. Hivyo basi mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni ya moto. Yani sasa hivi Harmonize katika mwaka huu hapa 2022 mwishoni mwishoni huko anapiga hela nyingi sana, kuzingatia kwamba show yake ya Zanzibar tulikuwa ni wengi mno. Show yake ya Kenya katika Nairobi pale Eldoret, show ilikuwa ni watu wengi sana. Hivyo basi katika nchi hii nzima Tanzania, nchi ya kimama kabisa, siku ya tarehe 25 itakuwa ni balaa zito, yani vitu vitakuwa ni vya moto na vitu vitakuwa vya balaa. So siri mtu mzima Konde Boy bwana anawapa homa mashabiki wa timu nzima ile ya WCB, lakini na uongozi wake wa timu nzima ile ya WCB. Bwana subiri tuone show itafanyika kwa upande mzima wa WCB katika kufunga mwaka 2022 itakuwaje, lakini tusubiri tuone na show itafanyika na mtu mzima Konde Boy Harmonize, show ya kufunga mwaka 2022 itakuwaje. So, tutakuja hapa hapa kucompare ni show gani ambayo imefanya vizuri, lakini vile vile ni show gani ambayo imepokelewa vizuri na watu wamejaa, na show gani ambayo imeingiza pesa nyingi katika show hizo kubwa mbili, katika timu nzima kubwa mbili, yani upande mzima wa Konde Gang na upande mzima wa WCB. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi ni wewe kudondosha comment yako hapo chini kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.